Kwanza kabisa tumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini halikadhalika tumpongeza pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kazi nzuri aliyoifanya. Sisi madereva tumeitikia kusoma na intake ya kwanza imemalizika leo, siku ya leo, siku ya Jumamosi. Unavyoona nyuma yangu ni madereva ambao wamehitimu. Tunakwenda sasa kuwa madereva ambao ni wazuri na kuwa madereva ambao ni mabalozi kwa watu wengine na watumiaji wengine wa barabara na vyombo vya moto. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti natoa wito sana kwa madereva ambao hawajapata mafunzo haya, basi wajitokeze kwa ajili ya kuja katika haya mafunzo, kwa sababu intake ya pili inaendelea Jumatatu. Wajitokeze kwa wingi, wasome kwa hili bei punguzo ambao serikali imeliona ni muhimu na ikaona ipunguze ili madereva wapate kupata fursa ya kuweza kusoma. NIT ni mafunzo ambayo ni mazuri, lakini halikadhalika sisi tutakwenda kuwa madereva ambao tutakuwa tuko katika ile soko la ushindani wa kibiashara, na sisi tumo, kwa sababu ukiapply kazi ukatoa cheti cha NIT, maana yake wewe huwezi kurudi, maana yake kazi utapata. Na sasa hivi tutakwenda kwa soko la ajira. Sisi kama madereva sasa tunakwenda kuwa madereva ambao tutaajiriwa, familia zetu, kwa tunahakika kwamba kila dereva atalipwa kile anachostahili, maana utakuwa umesoma kuendesha chombo cha moto, si kama dereva wa zamani.
Tija ya hawa madereva kuwa darasani ni mambo mengi ambayo wanajifunza wakifika kwetu sisi NIT, sio kwa ajili tu ya kwa ajili ya cheti. Hapana, wakishafika pale NIT sisi tunaamini kwamba madereva wetu hawa sisi tunawafinyanga. Kuwafinyanga kwa maana ya kwamba anavyoingia sivyo ambavyo atakavyotoka, kwa sababu anajifunza mambo mengi. Kuna kujifunza alama za na michoro ya barabarani ambayo itamwelekeza namna gani, jinsi gani ambavyo ataweza kuendesha, lakini pia anapata maarifa namna ya kujihami akiwa anaendesha barabarani gari, lakini pia anatakiwa kuzijua sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo hivyo vitu vyote pia tunampa, ina maana anapata maarifa na ujuzi pia vya kumwezesha kuendesha barabarani na kuhakikisha kwamba hawasababishi ajali.
Kiukweli hata walimu ambao waliokuwepo walimu ni wazuri, wala hawaogopeshi. Hata madereva ambao wasiosoma waje jamani. Mimi nilivyokuja na nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi nilivyotoka sasa hivi tofauti. Na najiamini popote pale naenda, najua sheria nyingi za barabarani. Mwanzo nilikuwa kama dereva ambaye sijavaa mkanda, ila sasa hivi ni dereva ambaye swali yangu imevaa mkanda.